Ndani ya jiji la Mexico City kuna jamaa anakuja anasema kwamba nimepoteza marafiki zangu wawili, na anauliza kwamba anybody who need to speak English, ni nani ambaye anaweza kuongea Kiingereza? Lakini alitokea jamaa mmoja ambaye amejichora, wanasema ni amejichora fulani hivi kama kimila na desturi. Sasa anamuuliza kwamba unaweza kuongea Kiingereza? Anasema ya. Basi anaweza kumuuliza, anasema kwamba marafiki zake wawili wamepotea, hivyo anahitaji msaada ili kuweza kuwapata. Sasa mshikaji anamwambia kwamba subiri kwanza, marafiki zako nitaweza kukuonesha pindi ambapo tu utakwenda na mimi. Na wote hapa ambao walikuwepo hapa hawajui Kiingereza. Kwanza unaitwa nani? Anasema kwamba yeye anaitwa Kelvin. Sasa Kelvin aliamua kumfuata huyu mzee ambaye anasema kwamba yeye anajua Kiingereza. Chumba chake kilikuwa kimejaa wanasema ni vitu vya mila na desturi. Sasa hatujajua kazi yake ni nini huyu mzee. Basi alimpatia anasema ni kinywaji kile. Ya, alimpatia kinywaji na kumwambia kwamba everything, yani kila kitu ambacho wewe unakihitaji mimi nitaweza kukupatia. Sasa alimpatia kinywaji fulani hivi alikunywa, ni kinywaji cha kijani. Sasa Kelvin alianza kujisikia vibaya, tumbo lake lilianza kumuuma. Huyu mzee inaonyesha kwamba ni mshirikina na hatujajua lengo lake, nia na madhumuni yake ilikuwa ni kufanya nini. Sasa baada ya kumpatia kinywaji alimtilia uchawi huo katika mwili wake, hatujajua ni ana shida gani. Sasa baada ya kumtilia uchawi alijikuta yupo mbinguni huku na kuna msichana fulani hivi mmoja akiwa anamsogelea, ni kama njozi fulani hivi anajaribu kuiota. Sasa mara ghafla yule msichana alianza.